Rais wa zamani wa Russia Dmitry Medvedev amesema Russia itazima kabisa usambazaji wa gesi na mafuta barani Ulaya ikiwa Brussels itaendelea na mpango wa kuiwekea ukomo bei ya gesi na mafuta ya Russia. Akijibu maoni ya rais wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen kuhusu kuweka kikomo bei ambayo Ulaya hulipa kwa gesi ya Russia na mafuta, Medvedev aliandika kwenye Telegram akisema, hatutakuwa na gesi au mafuta ya Kirusi huko Ulaya. Akimaanisha kwamba Ulaya haitauziwa kabisa mafuta na gesi baada ya hatua hiyo. Wakati huo huo, Kremlin imesema Moscow itaacha kabisa kuuza mafuta na gesi yake kwa nchi ambazo zitaweka kikomo cha bei. Moscow ilisema kuwa viwango hivi vitasababisha kuyumba kwa soko la mafuta duniani. Kampuni zinazoweka bei kikomo hazitakuwa miongoni mwa wapokeaji wa mafuta na gesi ya Russia. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari akiidhinisha maoni yaliyotolewa Alhamisi na naibu waziri mkuu Alexander Novak.